Mmepata mafunzo ya uhamasishaji kupitia mradi wa Pamoja katika Elimu Jumuishi kutoka shirika la Shule Direct na wadau ambao kama wadau Beyond Giving Tanzania, Fanisi, Ebli na kadhalika, wakiwa wadau ambao wamekuwa wamoja wetu wa bia katika kuhakikisha swala hili linafikia mahali ambapo tumetaka lifike. Kwa hiyo kupitia mchakato mzima huo tuliofanya umetuweza kutusaidia kupata matunda mbalimbali ambayo uandikishaji wa kuibua wale watoto ambao wanahitaji mahitaji maalum na kupelekwa shule. Tumefanikiwa kupata kuweza kuhamasisha jamii na jamii kuweza kuelewa zaidi kuhusiana na elimu jumuishi kama wanavikundi wanavyosema, na wanavikundi wanaenda mbali zaidi, wanahamasisha kupitia mikutano, ile mikutano ya kanisa, mikutano ya vijiji, kushirikiana kwenye bodi za shule ambao vikao vya wazazi. Pia tumekuwa wana vikundi wakifanya kazi hizo katika jamii.
Tunashukuru pia vikundi vingine pia tumejaribu kutoa elimu vikundi mbalimbali. Mwakilu pale tulifika kituo kikundi kimoja cha mshikamano tumetoa elimu, na Suha pia tumetoa elimu kwenye, tumefika zahanati pia tumetoa elimu kwenye mikutano ya kijiji.
Watoto wanasoma wakijumuika na wenzao kama kawaida. Kwa hiyo hayo yote tunawashukuru tu Shule Direct na Beyond Giving. Nina imani kwamba sisi kama kikundi tutaendelea kuchapa kazi kwa sababu bado mama tunaye Beyond Giving.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Msuka, ni mkurugenzi wa shirika linaloitwa Beyond Giving Tanzania ambayo inafanya kazi na watoto wenye mahitaji maalum. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwaibua watoto kwa kutumia vikundi vya kijamii ambao tulivitreni, tulifanyia mafunzo namna gani ya utambuzi kwa watoto hao wenye mahitaji maalum. Lakini vile vile kwa kushirikiana na taasisi za serikali kama maafisa elimu kata, wilaya na watu wengine ambao tulishirikiana nao, tukawa tumepata fursa nzuri ya kuibua hawa watoto wenye mahitaji maalum. Kwa mfano katika halmashauri yetu ya wilaya Magu, kwa mwaka huu ambao tumeanza Januari mpaka sasa tuliibua watoto 47 ambao tayari wameshaanza darasa la awali na darasa la kwanza katika shule zetu jumuishi za halmashauri ya wilaya ya Magu.
Kwa majina naitwa Trizameta, ni social worker kutoka shirika la Shule Direct. Leo tumefanya sherehe ya kusherehekea tunafunga mradi ambao tulikuwa tunatekeleza kwa miaka 3. Mradi huu unaitwa Pamoja katika Elimu Jumuishi ambao tunafanya kwa ushirikiano wa nchi tatu, Tanzania, Malawi na Kenya. Kwa Tanzania tuko Dar es Salaam, Mwanza na Dodoma. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumewaita wale wadau pamoja na community champion ambao tulikuwa tumewapatia mafunzo kwa ajili ya kuweza kufanya uchechemuzi kwenye jamii kuhusiana na elimu jumuishi. Kwa hiyo tunaona kwamba kupitia elimu ambayo tumewapatia community champion wameweza kuibua watoto na kuweza kuandikisha shule. Kwa wilaya ya Magu tumefanikiwa kuandikisha watoto 47, Ilemela na Nyamagana pia tumefanikiwa kuandikisha watoto katika mwaka huu. Kwa hiyo tunaona yote ni matokeo chanya ya mradi wa Pamoja katika Elimu Jumuishi kupitia wadau Fanisi, Beyond Giving na wadau wengine ambao wanatekeleza mradi wa elimu jumuishi.
Ni mradi ambao kati ya mashirika ambayo tulionayo wilayani kwetu Magu, tuna mashirika mengi ambayo yanafanya kazi hii, tukiwa na shirika mojawapo la Beyond Giving ambayo pia linafanya kazi ya kuchechemua elimu jumuishi katika halmashauri yetu ya wilaya Magu. Lakini ili shirika la Shule Direct limefanya kazi kubwa sana katika sekta ya elimu. Kwanza wameweza kutuwezesha kutujengea uwezo juu ya elimu jumuishi. Pia limeweza kuwa na vikundi ambavyo leo tunao kina baba na kina mama ambao leo ndio chachu kubwa katika halmashauri yetu ya Magu wanaofanya kazi kubwa ya kuweza kuibua makundi maalum, kuibua watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo kwa upande wa elimu, kwa leo ninavyoongea hivi, kwa mwaka huu ambao umeanza Januari, mwaka wa serikali wa masomo, lakini kwa mwaka wa fedha ambao tunaenda kumaliza mwezi wa 6, tumeweza kuandikisha wanafunzi wenye mahitaji maalum, wanafunzi 47 kwa darasa awali na darasa la kwanza, wenye mahitaji maalum, wenye aina mbalimbali za ulemavu.
Pia tuna wanafunzi ambao wako shuleni kwa mwaka jana ambao walifanya kazi, wako darasa la pili kwa mwaka huu na mpaka darasa la saba wenye mahitaji maalum 315 ambao wako katika elimu ya msingi, tukiachilia elimu ya sekondari.
Kwa majina naitwa Adelina Nkwabi, nafanya kazi na taasisi ya Beyond Giving Tanzania. Mradi umeisha, lakini sisi kama Beyond Giving na Shule Direct tutaendeleza vikundi vilivyopo kwa kuvipa sapoti nyingine nje ya mradi ili waweze kufanya hamasa huko walipo, kwa sababu kwenye vikundi hivi kuna watu mbalimbali. Watu waliomo kwenye hivi vikundi ni wajasiriamali ambao wana kazi zao binafsi, lakini vile vile kupitia vikundi hivi kuna kikundi ambacho kimeundwa ambacho kinaitwa Moviki ambacho chenyewe kinaendelea. Kwa hiyo kupitia Moviki na Beyond Giving tutaendelea kumsapoti Shule Direct na tutaendelea kutangaza kile ambacho alikiacha, ambacho tunazungumzia hapa ni shule jumuishi. Lakini katika ubainishaji wa watoto tunashukuru kwa zile awareness ambazo tumezifanya, ambapo tunakuwa tunazungumzia uhamasishaji jamii na kwenye shule. Kwa kweli jamii imelipokea kwa namna ya pekee, ambapo tunaonyesha mafanikio makubwa. Kama mwaka huu tumeweza kufanikiwa kuandikisha watoto 49, si haba.
Kwa majina naitwa Samuel Mpina, mimi ni mwenyekiti wa CHAWATA. CHAWATA maana yake ni chama cha walemavu Tanzania, chama cha walemavu wa viungo Tanzania, ambacho kinashirikiana na serikali katika shughuli za watu wenye ulemavu. Na tunaishukuru serikali yetu ya Mama Samia kwa kuleta mpango wa elimu jumuishi. Elimu jumuishi imewafanya watoto wenye ulemavu kuwa na moyo wa kusoma. Manake zamani ilikuwa kama wametengwa, na mpaka labda wapelekwe shule maalum au hata wazazi hawakuwa na nafasi ya kuwapeleka shule, lakini kwa sababu elimu jumuishi imewapa moyo wazazi kuwapeleka watoto wao shule. Na hivi sasa kwa kweli tunashukuru Elimu Direct kwa kutoa hii elimu katika vikundi mbalimbali. Tumeshirikiana nayo, tumeona mafanikio makubwa katika elimu hii ya elimu jumuishi.
Manufaa tuliyoyapata kwenye hili shirika, kwanza tumepata elimu ambayo sisi wenyewe imetujengea uwezo wa kujiamini na tunaweza tukafanya vitu vingine ambavyo vitawasaidia wengine, mfano kwenye jamii, kutoa elimu kwa wazazi ambao wenye watoto, wazazi ambao wana watoto wana ulemavu au kwa wale wasiokuwa na ulemavu, ili kwenye jamii wasiwanyanyapae.
Kwa kweli nimefurahi na hili shirika la Beyond Giving kwa kutusaidia sana, kwanza mtoto wangu kumpeleka shuleni na pia kutupatia mafuta, kalamu, madaftari na uniform za shule. Kwa kweli tunashukuru sana kwa hili shirika.
Hali ya awali ilikuwaje?
Hali ya awali kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana. Kwanza jamii, ndugu wa mwanaume wenyewe walikuwa wanaongea maneno mengi sana. Umeona, kwa kweli nashukuru hili shirika kwa kweli.
Kwa majina naitwa Diana Godwin, natokea shirika la Education for Better Living, ni program officer. Tukishirikiana na Shule Direct katika project yao imetuwezesha kuwawezesha watoto wenye ulemavu kupata huduma ya elimu. Nikisema kupata masuala mazima ya huduma ya elimu, Shule Direct imewawezesha jamii kuweza kuwaibua watoto wenye mahitaji maalum kuweza kuandikishwa shuleni. Lakini licha ya hivyo pia Shule Direct kushirikiana na EBLI imetuwezesha EBLI kuandaa mitaala ya nukta nundu kwa ajili ya watoto ambao walikuwa na mahitaji maalum. Katika jamii watoto wenye mahitaji maalum walikuwa wamesaulika, elimu haikuwa kipaumbele. Lakini kutokana na Shule Direct kutoa elimu kwa jamii na kuhamasisha jamii, jamii imekuwa na mwamko mzuri. Sasa hivi tukipita katika jamii zetu tunaona katika shule watoto wenye ulemavu wameandikishwa shule.
Na jamii wamehamasishwa. Baadaye tumeona matokeo kwamba baadhi ya wazazi ambao walikuwa wanawaficha watoto wao katika majumbani kabla ya kuwapeleka shule, sasa tumepata nafasi ya kuona wanaenda shule. Na kitu kingine ambacho kilikuwa bado nyuma katika mazingira yale ni miundombinu ya wale wanafunzi. Maanake wazazi walikuwa wanaona ni shida kumpeleka mtoto shule kulingana na kwamba palikuwepo na miundombinu ambayo haikuwa salama. Ndio maana baada ya kuhamasisha hivyo kwenda mashuleni, vikundi kuhamasisha viti vya vijiji na vitongoji, hatimaye wanajamii wamewiwa wakatengeneza miundombinu kwa ajili ya wale wanafunzi wenye mahitaji maalum.